Au ushindi ni lazima umjue Mungu ni yote kwako. Ukimtanguliza Mungu hautakuwa na lawama ya mtu, hautakuwa na mtu kumuonea kijicho, maana utasimama katika kweli. Ndio maana mtumishi wa Mungu Kuhani Eliah Abel Haule amejiwekeza sana watu wamjue Mungu, watu waishi katika neno, ili ufungulivu unapokuja wajue kwamba tumesoma, imeandikwa.
Amen.
Hata alipoenda kujaribiwa, hakujaribiwa tu, bali ni katika neno. Shetani alitumia maandiko.
Amen.
Tunaona shetani anamwambia kama we ni mwana wa Mungu, badilisha ili jiwe liwe mkate. Na Yesu akasema imeandikwa.
Ndiyo.
Lazima katika neno unafunua katika maandiko, ili pasiwepo na mkanganyiko. Ni pale kuishi katika andiko, katika neno la Mungu.
Amina.
Amina.
Baada ya neno makuhani wa Kristo, tumekuwa tukiona ufungulivu ambao ni mkubwa sana kupitia yale mafundisho, wakati kuhani anapoingiza watu kwenye maombi na maombezi, na yale maombi ya kugusa kila mtu mmoja mmoja kwa mkono wake. Watu wamekuwa wakifunguliwa pakubwa sana, makuhani wa Kristo.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambaye amempa kuhani. Yesu anamtumia kwa viwango vingine.
Amen.
Yesu anatenda kazi ndani yake. Tukiongelea ambapo ni ibada ya ufungulivu, tunaona watu wanafunguliwa.